Mwanangu ALLY Yanga, mambo mazuri.
Yes sir. Kama kawaida.
Saizi wanasema kijana mkopesha simu.
Kama kawaida.
Utaalamu mkopesha simu.
Unajua wanaanga hatukuachi hivi hivi mzee.
Eh?
Kama ulipasuka tano ndo kuachia furaha. Kwa hiyo ukipata simu unapata furaha. Nakopesha mpaka simu si wananchi.
Kwa mnataka kuwasambazia smartphone wananchi ili waone, hata vijijini waone kwamba
Wote. Yaani ile mitobo ya Aziz Ki waione, na uzuri wa hii simu ukiichukua unakutana na bango la goli 5, unakutana na mitobo ya Aziz Ki, yani unakutana na kila kitu mzee wangu.
We, konye hamna wasiwasi.
Si hatuna wasiwasi.
Hapa mnyama aliteseka hapa katoka kwenye fuea.
Mnyama na sisi tulimtesa.
Hapa mnyama aliteseka hapa.
Yaani sisi tulimtesa, tulimsulubisha mnyama. Kwa hiyo huyu kwetu sio kitu.
We, mashujaa.
Sio kitu. Sio kitu kwetu.
Mashujaa sio kitu kabisa.
Sio kitu.
Kwa nini sio kitu?
Yaani hana timu ya kuisumbua Yanga. Yaani ukweli ni huo. Mashujaa hana timu ya kuisumbua Yanga. Yaani tutampiga hapa hapa nyumbani kwake, tunamgaragaza hapa hapa, tunaondoka na pointi 3 muhimu hapa.
Bila wasiwasi.
Bila wasiwasi.
Mbona mnajiamini sana wananchi?
Ya, tuna timu ambayo ina uwezo wa kupambania pointi 3, tuna timu ambayo ina hali ya kuendeleza morali ule ule. Yaani tuna timu bora, tuna timu mzuri, tuna kila aina ya wachezaji ambao unawahitaji wewe. Ushaelewa? Samani ya Aziz Ki ndio kikosi kizima cha Simba ujue.
Umesemaje wewe?
Ule mguu mmoja wa Azizi ule. Yaani ule mguu tena ule wa kushoto ule. Ndio thamani ya kikosi kizima cha Simba.
Simba hii Simba Simba ya Mohamed Gulababasi Hassan Ali Deu.
Hiyo hiyo unazungumzia wewe. Ile soksi ya Pacome ndio unaunganisha Azam na Mashujaa, ndio unapata thamani ya ile soksi. Kwa hiyo hiyo hiyo.
Azamu ya pesa. Ya Sheikh Said Salim Bakhresa.
Hiyo wachezaji sio shaanza kuomba kuja kwetu. Kwani uongo? Kuna mchezaji sio naenda kumtambulisha pale pale mbele ya jengo lao. Pale pale wao wanasema sisi tumefungiwa, ila kuna mchezaji tunaenda kumtambulisha pale pale mbele ya jengo lao. Pale pale.
Natafuta dhahma, natafuta dhahma nyie.
Pale pale napiga kwenye mshono mzee wangu. Mwaka huu sasa tutanii. Vyuma tunavichukua, tunachukua chuma kimoja pale. Kipenzi chao tunakichukua pale pale.
Upande upi sasa wa Chamazi au hapa katikati ya jiji?
Tunakitambulisha pale. Tunabeba Chamazi. Chamazi ukishachukua tunaenda kutambulisha pale pale, tunaenda tena pale kwenye manyekundu nyekundu pale na nyeupe.
Katikati ya jiji pale.
Pale pale katikati ya jiji.
Kariakoo.
Tunavuka barabara tunamtambulisha upande huu. Shamaliza.
Upande wa pili
Wao wanasema tumefungiwa, tunaanza kwao sasa. Sisi tumefungiwa, tunaanza kuchukua vyuma kwao. Tunachukua mmoja tunaweka huku.
Yaani nataka kuonyesha kwamba kweli mmefungiwa au vipi?
Wewe unajua engineer yuko wapi? Unajua engineer yuko wapi?
Sasa hivi sijui yuko wapi.
Ujue, umeona Arafat jana amekuja peke yake. Na kila anapokuja makamu wetu wa rais anakuaga na president.
Nimeona.
President hayupo. Yuko nchi jirani. Chuma nabeba.
Ya hapa.
Wale waliosusa wale waliosusa wakaenda majumbani kwao, mwamba kaenda kule kule. Chuma.
Kuna wachezaji wamesusa kwani?
Tunaenda kuwatambulisha pale pale, tunavuka barabara tunawatambulisha.
Kuna wachezaji wamesusa?
Sisi ndo wananchi.
Kuna wachezaji wamesusa?
Sisi tumefungiwa, sisi ndo wananchi, tunaanza nyumbani kwao.
Hapo nyie mbona hizi ripoti za kufungiwa zikitoka nyie mnachekelea?
Tunafurahia kwa sababu gani unajua? Yaani mtu anasambaza stories za uongo kwamba sisi tumefungiwa na hali ya kuwa tuna kikosi ambacho tunawatesa wao.
Za uongo wakati ndio shirikisho ndo wametoa kwamba FIFA wamekufungieni.
Za uongo, za uongo, za uongo.
Yaani FIFA wanadanganya.
Yaani hizo taarifa ni za uongo. Yanga hajafungiwa.
Ila
Yanga chini ya uongozi wa engineer, Yanga ambayo inadhaminiwa na GSM haiwezi kufungiwa kwa janja janja. Lengo kutaka kutoa mchezoni, sisi na hatutoki mchezoni. Tutaendelea kupiga mabunda sirika kama kawaida.
sasa FIFA wanawatoaje?
Sasa wewe unatufungiwa, sisi tuna Pacome, unatufungia tuna Pacome. Miaka mitatu minne bado yupo.
Akiondoka.
Una Azizi, anaondoka anaenda wapi? Anaondoka anaenda wapi?
Kwani hamna kitu kingine?
Una master key. Una mkali wa nizamu Mzengeli, mwamba wa kuchomekea yupo hapa leo. Yaani leo tunafungia turbo mzima.
Hao.
Yaani leo tunafungua turbo. Yaani first 11 yote ya Yanga iko hapa. Iko. Diala mdaka mishale ya wananchi yupo. Adaka mpaka Zambi yule mzee. Yupo hapa. Yaani yule Diala adaka mpaka Zambi za wananchi unaona anadaka. Sasa unataka kitu gani? Bado yupo. Chelewa. Bado tena unalalamika kwamba Yanga kufungiwa. Wewe tumekupiga nje ndani unafurahia Yanga kufungiwa. Kikosi kile kile tunacho. Umeona? Kikosi kile kile tunacho. Kwa hiyo hata tukifungiwa miaka 10, taarifa zao za uongo tunazihitaji. Kwa sababu gani? Timu yao imepoteza mvuto. Kwa hiyo content nyingi wanapata kutoka kwetu sisi.
We.
Yaani sisi hatuwazungumzii Simba. Yaani huwezi kuta viongozi wa Yanga wanazungumzia Simba, ila Simba wanazungumzia Yanga. Sisi tuna enjoy.
Yaani kwamba wao wanajifunza kutoka kwenu?
Lazima wajifunze. Sisi tumesubiri nikuelekeze. Yule Boko mpaka amezeka hana medali hata ya CAF. Dennis Nkane anayo. Tunaenda kwa mifano, twende kwa namba. Twende kwa namba. Unaelewa? Tunaenda kwa namba. Dennis Nkane ana miaka 19, ana medali ya CAF. Chama anayo. Chama anayo. Chama anayo medali ya CAF. Chama ana. Na mtoto mdogo tena pale Dickson Job ana medali ya CAF na amecheza fainali. Chama maisha yake yote ya mpira hajawahi kucheza fainali ya CAF. Maisha yake yote. Kabisa. Twende kwa namba. Twende kwa namba. Kuna Mchezaji toka afunge mwaka juzi mpaka leo hajafunga. Gwede amecheza mechi 5 4 ana magoli mengi. Yaani kuna wachezaji wamecheza mechi milioni mpaka leo hawana magoli. Ila Joseph Gwede dirisha dogo kaja mpaka sasa hivi ana magoli mangapi? Gwede huyo kaka jambazi hatari sana.
Kwa tukutane baadaye au maliza.